Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu mimi ni msanii, nimetoka kwenye hiyo kada, najua wasanii wanapitia kwenye vitu gani, na mimi pale Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa kipande kile kwamba nimsaidie kazi kwenye sehemu ya wasanii. Kwa hiyo Baraza la Sanaa la Taifa tumejua wajibu wetu sisi ni kuwapa miongozo wasanii, wajibu wetu sisi ni kuwalea, wajibu wetu sisi kuwatafutia kazi. Sasa haya yote yakitimilika vizuri, wasanii hatuna. Kwa hiyo BASATA na wasanii tunaongea lugha moja, na hapa tunatekeleza kwenye zile 4R za mama. Kuna moja ni maridhiano. Kwa sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumefanya maridhiano vizuri sana na wasanii wetu. Kwa hiyo wasanii, BASATA ni chombo chao kinawasaidia wakipata matatizo, BASATA inasimama kuwatetea, na pale wanapokosea tunawaita, tunawapa miongozo, tunawasema jamani, hatuendi hivi, tumeambiwa bwana, maadili yetu ni muhimu tuyatunze. Kwa hiyo ni hilo tu, hakuna tena siri nyingine zaidi ya kwamba BASATA ni chombo cha wasanii, na wasanii wanaanza kuelewa sasa, kumbe BASATA ni nyumbani, badala ya kupakimbia na kupachukia kwamba bana baba yule mkali bwana, pale ni polisi pale. Sasa sisi hiyo tumeiondoa, kwa sababu kazi yetu kubwa sisi ni kuwezesha, ni kuwatumikia wasanii.